Nilijua utakuja, ila sikujua itakuwa saa ngapi ama muda gani.
Na ndio maana niko hapa nikusubiri.
Haya hayana umuhimu kwako. Kama niko hapa, nilikuja kukuuliza swali moja au mbili, kwa maana wenzako wote nilipouliza
Sio mimi nimesema kufanya hivyo, sio mimi.
Nani kasema?
Dallas kasema.
Sasa una machaguo mawili: useme kweli ufe kifo cha haraka, ama usiseme ufe kifo cha mateso.
Sidhani kama itakuwa ni mapema kiasi hicho. Sio kwamba mimi nakuogopa, ila naona umeshasahau, na mimi nitakukumbusha ni kipi kilituma yale yote yakatokea, kipi kilituma siku hii ikatokea.
Unaonekana mjasiri kuliko wenzako wote, ila spidi za fukwe huishia shimoni. By the way, una risala kuelezea wafukutane na kifo chako.
Sawa, wacha tufikie. Ilikuwa ni tariki 2 mwezi wa pili mwaka 2022.
Unaona muda wote tuko hapa tu unakaa kwenye mambo yako ya simu hapa. Na sisi tuna masimu lakini hatuzidhani hivyo maana.
Ah, wewe unajua vitu vya mtandao mwanangu, vitu vya mtandao ndio vinasumbua.
Hauna simu.
Mtandao ndio kitu gani? Kama tuko kijiweni tunapashwa kuwa tunaongea, hapana kuna masimu.
Ameposti
Nani tena?
Ah. John huyo.
John. Ah. Sasa vipi?
Mnyamwezi amepiga views ngapi?
12.
Sikia tu siku 12 anavyosifia.
Huyu jamaa nilimwambia, unajua jamaa anapenda vitu vya mtandao sana. Na mtandao kwa hiyo unamkubali. Nashindwa kuielewa sana. Yani unakutanisha mtu huyu jamaa anahangaika sana mtandaoni yani.
Ah, lakini anapaswa kujituma maana mtandao unalipa ndugu yangu. Sasa lazima aanze na hizo udogo mdogo, siku ya mwisho atakuwa na views nyingi tu basi.
Ah, mimi nimshauriaga fanya biashara lakini asikii.
Na wewe biashara gani unaofanya sasa na kuingizia pesa?
Ah, brother, sisi ni watu ambao tunapambana kimtandao, tumedapshi, tumevuka level kimtandao. Wewe pekee unaviona hivi.
Hata mimi najua kabisa. Naje ndabizi. Dallas is the first. It's the first, I know that.
The first wapi, acha kuwa mpaka mafuta juu ya mgongo wa chupa.
Najua baba, najua.
Hivi mtu gani mwanaume anayejielewa huwa anashindiaga tu mtandaoni kuangalia mavideo za wenzake kuliko kufanya kazi?
So nicho nataka kuichana na wewe. Uraharira sana uko unakuwa katoto kabishi sana wewe.
Umeona mwanangu? Hiki ndicho nilichokuwa nakisema tangia mwanzo. Huyu jamaa ni mbishi sana. Ubishi wake wewe unakulaga nini kwanza?
Watakupatiaga ubishi toro.
Alafu jiheshimie kama unavyoheshimia boxer yako.
Ah, mna bwana. Wewe tatizo lako mbishi, ubishi ndugu yangu hausaidii.
Ubisha usaidii
Wewe ni mbishi sana, unasikia?
sana.
Vipi dogo? Wapi naye mabegi?
Sikia shida basi njoo.
Ndio unasema sasa shida gani?
Hiyo tu nishajua. Mambo ya shangazi yake kama kawaida wazee.
Wewe umejuaje kama ni ya shangazi yake?
Ona bro, sitaki ubishi, yani huyu jamaa kila siku, kila siku, every day by day anatuambiaga vituko vya shangazi yake. Hata na hili hili likiwa ni la shangazi yake. Unataka kushangaa?
Acheni kama mnasema sema. Mtu ayewambia ana tatizo gani nyinyi mshinda kubabaja babaja. Ndio nini? Oya, ndugu yangu tuambie shida gani?
Sawa. Chochote ambacho anajisikia. Kwa sababu kati yenu wote hapo sidhani kama kuna asiyejua shangazi yangu na vitimbi vyake. Anyway, ni kweli shangazi yangu.
Nimesema sikusema? Mimi najua.
Hata kama ndio tulie sasa. Hebu tuambie alikosea nini?
Ni shangazi yangu kanifukuza. Nilikuwa nalala, ule mtoto wake wa mwisho
Israel. Israel.
Akaingia chumbani akaanza kupiga fuyo. Mimi namwambia kaa kimya, sikii, kaa kimya, sikii. Nikasikia hasira, nikampiga kofi.
Kisha
Nilipompiga kofi akatoka mchumba anakimbia mpaka kwa mama. Oh, nimempiga nataka nimuue. Oh, nasikia kama roho inataka kuchomoka nini. Yaani sijui kama shangazi yangu nimemkoseaga nini, akanichukua akanifukuza, yani akanitupia manguo msura, ngote hataki kuniona tena pale.
Shangazi yako ana roho mbaya sana.
Mimi nashindwa kuelewa hata hapa kwenye niko nitalala wapi, nitafanya nini?
Acha wenye kusema waseme. Yaani hawa washangazi ni kama wachawi nini?
Mwanangu, yaani hakujali kama baba yako na mama yako wamefariki, akaamua kukufukuza na huna ndugu huko. Sasa utaenda wapi?
Hata mimi nashindwa kuelewa nini nitakifanya.
Mimi nina wazo. Kwa nini tusiende kumstaki?
Ukimstaki sawa, eh? Sasa ila atalala wapi?
Angelala kwetu, lakini babangu mimi sidhani kama anaweza kukubali.
Hata na mimi ni hivyo hivyo. Yaani yule mjomba wangu bras, sijui sana kuaga kuna umaneno, yani kuna umaneno anavuka.
Toka kule. Mzee yupi au mjomba upi ambaye usi hatuka kitu tunaona? Sema tu hutaki tu. Sio unasema sema mjomba wako. Mjomba gani?
Toka na wewe. Sasa mimi ningeshinda kumstiri bras.
Ona wewe, naweza nikakuzingua bro.
Oi, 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 hola.
Unaona? Naweza nikakuzingua pumbavu.
Hola. Guys, guys.
Ah, huyu jamaa sijui anakuwa.
Naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane vizuri. Sawa?
Anazingua huyu bana.
Ah, hamna. Nyinyi ndio mnazingua zaidi. Unajua kujibizana hivi leti suluhisho yoyote. Anyway, mimi nitambeba basi.
Bora hata wewe hapa hapo ya kiki kichwa bunga. Kichwa bunga.
Ona, chunga maneno yao wewe pumbavu.
Guys, guys, tusikilizane.
Ona, huyu ni rafiki yangu. Unadhani mimi sasa unadhani mimi naweza kushinda
Sasa mjomba gani tu tunaona?
Tusikilizane sasa.
kumstiri?
Tusikilizane. Mimi nitambeba. Alafu isitoshe nyumbani kwetu pale baba yangu na mama yangu hawako. Tuko mimi na ndugu zangu. Hivyo basi nikimpeleka twende tuongee na ndugu zangu, najua hawezi kukataa, bi maana brother yangu kwa nyuma aliwahi kuishi na rafiki yake kama yeye. Tuliishi naye pale muda mrefu sana. Basi ndugu yangu, mimi nitakubeba twende tuongee na familia yangu.
Sasa je,
Na imani hawezi kukataa.
Afadhali wewe hapo kichwa bunga.
ona wewe. Chunga maneno yako ndugu yangu. Nitakugusa.
Jamani, si basi. Asha sema ndalala nyumbani kwao. Hmm? Afu isitoshe kuna manguo yangu mengine ambayo yamebaki kwa shangazi yangu. Bado nitakwenda kuyachukua. Nasubiri hasira zake zikitulia nitarudi.
Ndiyo. Ila kikatala tunampeleka kuzoni. Sawa?
Sio bora hata hivi. Hivi unasema kama mtu.
Tulia wewe.
Mara ya kwanza kumesema kama kichwa mboga, kama chapati kwa mazara. Mshenzi. Kama kim.
Karibuni chai.
Asante. Asante.
Mimi naomba tuache simu. Tutumie chai kwanza.
Yes. Chai ya leo iko tamu sana.
Waga nakuwa najitahidi sana kupika.
Odi.
Karibu.
Ongozeni.